Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Sam TV, hujambo na karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu. Wakenya wameweza kuonyesha hisia zao mseto kwenye mtandao ya kijamii baada ya Daktari Fred Matiang'i ambaye aliweza kuhudumu katika utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika Wizara ya Usalama wa Ndani kupeana mamlaka rasmi hii leo Jumanne ya tarehe 1 Novemba kuelekea kwa mrithi wake ambaye ni Kithure Kindiki. Waziri huyo shupavu Bwana Fred Matiang'i aliweza kumpa zana za kazi Bwana Kindiki, waziri mpya kwenye wizara hiyo, baada ya kumpa mwelekeo wa mafunzo kwa siku 3 mfululizo jinsi kazi hiyo inavyofanywa. Na Bwana Kindiki anatazamiwa kuendesha wizara hiyo ambayo inashikilia maisha ya Wakenya hapa nchini, sababu ndiyo inayohusika na masuala ya usalama, baada ya kulishwa kiapo cha kuingia afisini. Profesa Kithure Kindiki ni mtu ambaye yupo na tajriba ambayo inaweza kusogeza Kenya mbele, haswa katika masuala ya kisheria, sababu aliweza kusomea wanasheria kwenye chuo kikuu, na Kindiki anatazamiwa kung'oa nanga kwenye kazi yake mpya kwa kuanza kuzuru maeneo ambayo yanaathirika na janga la usalama na kufumbua mbinu zitakazoleta amani pande hizo. Tangia kuteuliwa kwake na Rais William Samoei Ruto, Bwana Kithure Kindiki amekuwa akimfika waziri ambaye ameondoka Bwana Matiang'i karibu ili kuweza kumfunza jinsi atakavyosimamia wizara hiyo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na Bwana Matiang'i alihakikisha kwamba amempa mamlaka kwa njia laini kuelekea kwake waziri huyo Kithure Kindiki wa serikali ya Rais William Samoei Ruto. Rais William Samoei Ruto bila shaka yoyote anatarajiwa kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kurudisha uchumi wa Kenya ulipokuwa mwaka 2010, kipindi cha hayati Mzee Mwai Kibaki, na hilo limeweza kuhakikishwa na mawaziri wanaoondoka wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba rais huyo atafanya kazi hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba atarudisha uchumi ulipokuwa. Daktari Fred Matiang'i aliweza kuteuliwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika wizara ya ICT mwaka 2013, alafu pia mwaka 2015 akaweza kupewa wizara ya elimu, pamoja na mwaka 2017 akaweza kupewa wizara ya usalama wa ndani, wizara ambayo ameweza kuhudumu hadi kipindi alipopeana mamlaka kuelekea kwa Kithure Kindiki wa serikali ya Rais William Samoei Ruto. Je, mtazamaji wa Sam TV, utamkumbuka na lipi waziri huyo ambaye ameweza kuondoka Bwana Fred Matiang'i ambalo aliweza kulifanya likaweza kukufurahisha ama likaweza kukukasirisha kwa njia nyingine? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata maoni yako mpenzi mtazamaji, ili tuweze kuona mawazo yetu yako vipi. Je, kwa upande mwingine huu unaona kwamba Kithure Kindiki atawezana na hii wizara ya usalama wa ndani? Sema nasi, usikose kusubscribe. Studioni langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin, tunashirikiana naye Steve Magia pamoja na Wycliffe Osebe.